Tusilazimishane kufukua makaburi, ikibidi tutayafukua. Mkoa wa Dar es Salaam una miradi mingi, na hapa tunazungumzia miradi ya barabara, lakini wape mfano, fedha tulizonazo ni kidogo. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji ya wananchi, vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji halisi. Tumekuwa na miradi hapa, fedha kidogo baada ya kupeleka kwenye miradi mingine. Kuna miradi sasa hivi imekaa inatutesa. Tunaangalia kwa mfano, ukisema mradi wa masoko, watu wamekuwa binafsi, wamejiangalia wao wenyewe, wameangalia umaarufu wao, miradi imepelekwa sehemu haina tija. Naona wakuu wa wilaya wanahangaika hapa kuambia watu ingie kwa masoko, kaeni bure. Watu hawataki. Umepeleka masoko, hakuna barabara, hakuna wateja, kwa sababu tumekuwa wabinafsi. Mimi lazima niseme ukweli, leo sisi tunateseka hapa kwa sababu ya ubinafsi ya watu wachache. Tunapofika katika masuala ya jumla, tuangalie uhalisia, tuache kujitazama sisi wenyewe. Kama tunasema tunatengeneza barabara, tuangalie vigezo na tujiulize vipaumbele vyetu tulivyoweka, kweli tukiweka kwa wananchi watasema ni vipaumbele sahihi? Au kwa sababu tunajifungia humu ndani, tunaamua tunavyoamua, tunafanya maamuzi ya kujijenga kama watu binafsi, lakini at the expense ya wananchi wetu wanyonge. Si sawa. Mimi lazima niseme hili. Tuna miradi mikubwa, tumeacha kupeleka pesa katika miradi mingine, lakini miradi hiyo ni ya ovyo. Yawezekana sio sisi tulio humu ndani. Na yasema haya ili tunapokuja kuangalia vipaumbele vya barabara tunazopitisha, tuangalie mambo ya msingi, tuzingatie vigezo, tuzingatie mahitaji ya wananchi, tutangulize maslahi ya nchi mbele.